Viongozi wote wa kata, wagombea na waheshimiwa sana wananchi wa Mabibo. Nimefurahi kuwa hapa. Mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Catherine Ruge. Mimi natoka jimbo la Serengeti, mkoa wa Mara, kanda ya Serengeti, kanda maalum kabisa. Nimefurahi kuwa hapa Mabibo siku ya leo ambapo tunakwenda kuhitimisha kampeni zetu za serikali ya mitaa ili kesho tuweze kuchagua viongozi wetu. Ninatoka Serengeti lakini ni katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa na ninafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo leo niliona ni vyema nifike Mabibo ili kuunga mkono jitihada za viongozi wetu wa hapa Mabibo katika kuhakikisha wagombea wetu wa Chadema wanaweza kushinda na kutangazwa. Ingawa nisikitike kwamba mahudhurio hayafurahishi, ila naambiwa watu wamekwenda kuangalia mpira. Ninasikitika sana kwamba tunaweza kujali vitu ambavyo havitupi thamani kwenye maisha yetu, vitu ambavyo vinatupa furaha ya muda mfupi. Unafurahi sasa hivi Yanga ameshinda, lakini hujui usiku unakula nini. Hiyo hali utaikuta Tanzania. Unafurahi sasa hivi Yanga imeshinda, ila mke wako anajifungua mwisho wa mwezi huu, hujui atajifungua vipi, kwa sababu anapaswa kwenda na vifaa vya kujifungulia. Una fedha, ila unafurahi kuangalia mpira. Unafurahi kuangalia mpira wakati wewe mwenyewe huna ajira. Yaani huna ajira na hujui utaipata lini, lakini unaenda kuangalia mpira wa Simba, mpira wa Yanga. Ndugu yangu, ndugu zangu, naomba niwaambie, haya mambo ndio yanayoturudisha nyuma. Hatutaki kujihusisha na siasa ambayo ina define mustakabali wa maisha yetu. Siasa ni maisha yetu, ndugu zangu. Kama mmeshindwa kujifunza kipindi cha Magufuli, mmeshindwa kujifunza kipindi hiki ambacho mmeongozwa na viongozi wa mitaa, kata pamoja na wabunge ambao hamkuwachagua, basi tutafika mbinguni tumechoka sana. Sio kama tunaelewana? Tutafika mbinguni tumechoka sana. Mimi niliamini kwamba kesho tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa. Kesho tunaenda kuionyesha CCM kwamba haikubaliki katika maeneo yetu. Lakini kama mkutano wa kufunga kampeni ndio wa namna hii, sina hakika hata kama kesho watu wataweza kujitokeza kupiga kura. Mimi nawaambia ukweli, watu wa Musoma sisi tumenyooka. Nitawaambia ukweli, nitawaambia ukweli mchungu. Bahati mbaya sana ninawagombeza kwa niaba ya watu wengine ambao hawajafika hapa, ila ninaamini mtawafikishia ujumbe, lakini na ninyi mtaendelea kuyachukua maneno haya kwa umuhimu mkubwa, ili kesho muende mkafanye maamuzi ya kuchagua viongozi wanaotokana na wananchi ambao watakwenda kuwajibika kwa wananchi kwa kipindi cha miaka 5. Serikali ya mtaa ni serikali ya wananchi, ni chombo ambacho kinawawakilisha wananchi katika maeneo yao kule chini. Kwa hiyo kama ilivyo serikali kuu, serikali ya mtaa, serikali ya kijiji ni serikali kamili. Kwa hiyo ni muhimu mkatambua serikali ya mtaa ni serikali ya wananchi, na ni lazima viongozi wanaotokana na serikali ya mtaa watokane na watu. Na ndio maana serikali ya mtaa inaweza kuingia mkataba, inaweza kununua kitu, inaweza kuuza rasilimali za mtaa ikiwepo viwanja, maeneo mbalimbali yaliyoko kwenye mtaa, inaweza kuingia mkataba, inaweza kushtaki na inaweza kushtaki.
Ndio maana kwenye maeneo mengi mkiona kuna minara ya simu ya Vodacom, minara ya Tigo, ya Airtel na mitandao mingine, kuna serikali ya mtaa inachukua mapato pale. Kwa hiyo hiyo ni serikali kamili jamani, msiichukulie poa. Maisha yenu yanaanzia kwenye mtaa. Kwa hiyo viongozi wa mtaa ni viongozi muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana ukipata shida, mtu wa kwanza kwenda ni kwenye mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo hii ni serikali ambayo inapaswa kuongozwa na watu makini. Na Chadema kwenye kata ya Mabibo na mitaa yake sita tumewaletea wagombea wazuri ambao wanaweza kuwatumikia na kuwajibika kwenu. Kwa miaka 5 mmeongozwa na watu ambao hamkuwachagua, na ndio maana wameshindwa kuwajibika kwa wananchi, wameshindwa kuitisha mikutano ya hadhara, wameshindwa kuwasomea mapato na matumizi, wameshindwa kuwashirikisha katika mambo mbalimbali ambayo mlipaswa muite mkutano, aite mwenyekiti wa mtaa, aite mkutano wa mtaa, awashirikishe wananchi wa mtaa huo na muweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwa miaka 5 viongozi wa mitaa wameongoza serikali za mitaa kama familia zao. Au nyewe Mabibo hapa mlikuwa mnaitwa kwenye vikao na mnafanya maamuzi? Sasa mko tayari muendelee kuongozwa namna hii kwa miaka 5 mingine? Kwa hiyo kesho tunakwenda kutengeneza hatima yetu ya miaka 5. Hatima yetu kwa miaka 5 ijayo kwenye mitaa yetu tunakwenda kuiamua kesho. Sasa ni juu yenu, ni uamuzi wenu kukubali kuendelea kuongozwa kama mtu anavyoongoza familia yake au kuchagua viongozi watakaowajibika kwenu. Hilo liko mikononi mwenu. Ninaambiwa hapa kila chumba kinadaiwa shilingi 3,000 ya taka. Sijui ni kwa wiki au ni kwa mwezi? Ni kwa mwezi. Naambiwa hata kama kuna vyumba 10 kwenye hiyo nyumba, kila chumba lazima kitoe 3,000. Uongo kweli? Sasa niwaulize watu wa Mabibo, mliwahi kukaa kikao cha mtaa mkakubaliana kila mpangaji kwenye chumba atoe shilingi 3,000? Mliwahi kukaa kujadili ulinzi na usalama wa mitaa yenu pamoja na viongozi wenu wa serikali ya mtaa? Hapana, si ndio? Naambiwa na Mabibo ni chafu. Hapa nilipo tu nasikia harufu. Sijui ni mimi peke yangu au ni wengine. Sasa haya ndio mambo mnayopaswa kukaa na kujadiliana: usafi wa mtaa, ulinzi na usalama wa mtaa, namna gani mnatengeneza miundombinu katika mtaa wenu, namna gani mnahakikisha mitaa yenu inakuwa salama na inakuwa na amani, ulinzi shirikishi. Haya ni mambo ambayo viongozi wenu wa serikali ya mtaa wanatakiwa waitishe mkutano wa mtaa kama hapa, wawaambie, mtoe mawazo yenu, mjadiliane na mfanye maamuzi. Na mkutano mkuu wa mtaa una mamlaka ya kumwondoa mwenyekiti au mjumbe wa mtaa. Lakini kwa kuwa hamkuwahi kuitishiwa huo mkutano, mlishindwa kufanya hayo maamuzi. Sasa ndugu zangu, kesho ni siku ya uchaguzi. Hapa mna wagombea wa Chadema mitaa 4 kati ya mitaa 6. Mitaa miwili walienguliwa kwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu kama ambavyo wamefanya kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo niwaombe, nendeni katika mitaa yote 4, muhakikishe mnachagua viongozi wanaotokana na Chadema. Nendeni mkawapige nne bila hawa jamaa. Hawa jamaa hawakubaliki popote. Hawa jamaa wameishiwa pumzi, na ndio maana wameamua kuwaingua zaidi ya 70% ya wagombea wetu wa mitaa, vijiji na vitongoji.
Wao wamekuwa kwenye vitongoji kwa miaka 5, vitongoji vyote 66,000 Tanzania, mitaa yote 4,900 Tanzania, wamekuwa kwenye vijiji 12,000 vyote Tanzania, na wajumbe wa kutosha Tanzania nzima, wana madiwani kata zote Tanzania, wana wabunge majimbo 213 kati ya 214, wana rais, wana mawaziri, wana wakuu wa mikoa, wana rasilimali zote wanazohitaji, na wanasema wamefanya kazi, wameupiga mwingi, wameleta maendeleo. Kwa nini wanaogopa kwenda kwenye sanduku la kura? Jiulizeni. Ni kwa sababu wameshindwa kutatua matatizo ya msingi ya wananchi. Kwa hiyo wanaona kwa kuwa wameshindwa kuwaletea maendeleo, wameshindwa kutatua matatizo yenu, wanajua hamtawachagua. Ndio maana wameamua kutumia watumishi wa serikali, watendaji wa mitaa, wa vijiji, wakurugenzi wa halmashauri kuengua wagombea wetu, kwa sababu walikuwa hawatoboi kwenye sanduku la kura. CCM hawatoboi na wanalijua hilo. Sasa sisi tumesema hatujitoi. Hawa hawa wagombea wetu waliobaki ni lazima washinde. Afe kipa, afe beki, lazima tutangazwe. Mimi kushindi, mimi sina shida. Naambiwa mtaa huo, kwa mfano mtaa huu tuliopo hapa wa Mabibo, tuliwahi kuwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, si ndio?
Ndio.
Babangu hapa.
Ndio.
Sasa twendeni tukarejesha heshima ya Mabibo, ndugu zangu watu wa Mabibo.
Sawa sawa.
Msikubali kuongozwa na watu ambao hamjawachagua. Wakati tunaenguliwa kwa mara ya kwanza, katibu mkuu wetu John Mnyika alifanya press conference. Alisema wananchi kila maeneo ambapo wameenguliwa wachukue hatua. Lakini wananchi mpaka sasa hamjachukua hatua. Tuna siku moja tu ya kesho kwenda kuonyesha nguvu ya umma. Tuna siku moja ya kesho ya kuchukua wajibu, kubeba wajibu wetu kama wananchi. Kesho ukishapiga kura, sogea mita 100, kaa pale. Mgombea wenu akishinda, hakikisheni mnashinikiza mgombea wenu atangazwe. Mtendaji akileta uhuni na nyie mfanyeni uhuni. Sawa sawa? Kesho ni lazima tuchukue hatua. Hamwezi kusubiri kila siku Mnyika anaongea, Mbowe anaongea, sijui Kigaila anaongea, Catherine anaongea, nyinyi mmekaa tu mmejikunyata. Ni lazima wananchi tubebe wajibu wetu. Mamlaka yako kwa wananchi, twaeni mamlaka yenu myarudishe kwenu. Msikubali kufanyiwa uhuni. Hakikisheni mgombea wenu anatangazwa. Umoja wetu kadhihirike kesho. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Shikamaneni vijana, kina baba, kina mama, kuhakikisha mgombea wenu anatangazwa. CCM hawana pumzi bila jeshi la polisi. Hawawezi chochote bila dola. Na nashangaa leo polisi hawapo. Nilikuwa nataka niwaambie huu mchezo watuachie sisi na CCM. Maana kila siku wanawabeba mgongoni. Wapo? Nasikia mpo hapa mmevaa nguo za kiraia. Ni hivi ndugu zangu, sisi ni wanasiasa. Kama mnataka kufanya siasa, vueni magwanda, vaeni makombat kama haya, mje tupige siasa. Kesho wakati wananchi wanatimiza wajibu wao, tunaomba nyie muwe walinzi wa amani, muwaache wananchi wapige kura na wahakikishe mgombea wao anatangazwa. Kwa hiyo kesho wananchi, ni siku ya mwisho ya nyinyi kuchukua wajibu wenu, kubeba wajibu wako kwa mujibu wa katiba ibara ya 8 inayosema mamlaka yako kwa wananchi. Sasa unakubalije kama mamlaka kwa wananchi kuongozwa na kiongozi ambaye hujamchagua kwa miaka 5 ijayo? Sio kama tunaelewana.
Tusikubali kufanyiwa uhuni na watendaji ambao ni vibaraka vya CCM. Nani aliona ile video ya Mbeya juzi wakati wanazuia mkutano wa Chadema? Wangapi waliona ile video? Fanyeni kama Mbeya jamani, mawe hayauzwi. Mawe kwani yanauzwa?
Hayauzwi.
Mawe hayauzwi. Hakuna sheria yoyote Tanzania inayosema ukibeba jiwe ni kosa, ukibeba rungu ni kosa. Haipo. Sawa sawa. Na kujilinda pia ni muhimu. Sheria ipo inayosema ni lazima ujilinde, self defense. Kwa hiyo kesho hakikisheni wagombea wetu wanatangazwa, kwa sababu kama umepiga kura yako una wajibu wa kulinda kura yako, na kura yako ina thamani sana. Inaweza ikakuletea maendeleo kwa miaka 5 au inaweza kukutesa na kukunyanyasa kwa miaka 5 ijayo. Leo akina mama wanaenda kwenye ofisi za serikali ya mtaa kuomba barua kwenda kuweka dhamana kwa watoto wamekamatwa vijana, kwenda kukopa, kwenda kufungua akaunti benki. Viongozi wa mitaa wanawachaji fedha. Labda Mabibo hamchajiwi? Sisi kwetu kule Serengeti wanachajiwa, nimepita Dodoma wanachajiwa, jana nilikuwa Kinondoni Ananasifu wanasema wanachajiwa. Tena Ananasifu wanachajiwa 15,000. Hii ni huduma ya serikali. Kiongozi wa mtaa anafanya huduma kwa umma, hapaswi kuchaji fedha ili akupe huduma. Ni haki yako wewe kupata huduma kutoka kwenye serikali ya mtaa bila kutoa fedha yoyote. Na sisi tumesema viongozi wetu wa serikali za mtaa watakaochaguliwa hawapaswi kuchaji au kutoza hata senti moja kwa mwananchi ili apewe huduma. Na hayo ni maelekezo ya chama, na hata wakati tumeshinda vijiji, vitongoji na mitaa 2014, hayo yalikuwa ni maelekezo ya chama, na hakuna kiongozi wa mtaa alikuwa anatoza fedha. Na chama chetu kikipata malalamiko ya namna hiyo, huyo mtu atachukuliwa hatua. Kwa hiyo watu wa Mabibo mna wajibu wa kwenda kufanya siku ya kesho. Najua hapa ni wachache, lakini mkiamua kuwa mabalozi leo usiku mkapita nyumba kwa nyumba kuwakumbusha watu kwamba kesho ni siku ya kupiga kura, mkawaambia wajitokeze mapema. Beba jirani yako, mke wako, mume wako, rafiki yako, mtoto wako, mama mkwe, kila mtu muhakikishe anafika anapiga kura na anaipigia kura Chadema. Sasa kuna mitaa miwili kwenye kata hii haina wagombea, si ndio? Haina wagombea wa Chadema. Ninaomba msiache kwenda kupiga kura za hapana kwa wagombea wa CCM. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa sababu mgombea akiwa mmoja anapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo hamasishaneni muende mkawapigie kura za hapana kwenye mitaa yenu. Hata kama wakilazimishwa kutangaza kama wamepata kura za ndio, lakini ujumbe utakuwa umewafikia. Nendeni mkatume ujumbe kwamba hawa watu hamuwataki. Unajua roho bwana itawasuta tu. Mungu ni mtu wa ajabu sana. Pamoja atakuwa anajidai ameshinda, lakini anajua hata mtendaji atakayemtangaza kwamba amepata kura nyingi za ndio atakuwa anajua, na watakuwa wanajua kwamba wamekataliwa katika maeneo yetu. Mna wajibu wa kufanya hivyo kwa sababu kwa miaka 5 mmepata shida sana. Hamuwezi kuendelea kutawaliwa na watu ambao hawana uhalali na wananchi. 2019 hakukuwa na uchaguzi. Huu hapa ni uchaguzi wa dhulma, dhulma kabisa. Hata Mungu anaona na wao wanajua. Wamewaengua watu wetu kwa sababu za kijinga. Kuna maeneo mengine wanasema eti chama chako hakitambuliki. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakitambuliki. Chama kikuu cha upinzani Tanzania unasema hakitambuliki. Mara muhuri sijui haujakolea. Nilienda Morogoro wanasema kuna mgombea ameenguliwa, muhuri haujakolea. Muhuri haujakolea vipi?
Yaani kweli hiyo ni sababu ya kumwengua mgombea? Kuna mahali mtu aliacha U kwenye jina lake la mtaa, ameenguliwa kwa sababu za kihuni kabisa. Kwa tusikubali kuacha nchi yetu inafanyiwa mambo ya kishenzi na watu wahuni. Tukatae huu uhuni kwa umoja wetu, na tukiamua kuukataa huu uhuni kwa kuungana tunaweza. Kuna watu wanafikiri haya mambo hayawahusu kwa sababu ameajiriwa serikalini, anaona maisha yake yanakwenda, lakini siasa inatuhusu watu wote, kwa sababu siasa ndio inatengeneza maisha yetu. Siasa ndio inaamua wewe leo ununue sukari shilingi ngapi. Kwani wewe ulishawahi kupanga bei ya sukari? Si inapangwa bungeni? Ulishawahi kukaa ukapanga bei ya mafuta? Si inapangwa bungeni? Wabunge si wanasiasa? Ulishawahi kuamua kwamba kituo cha afya kijengwe hapa? Ulishawahi kujua matumizi yanayokuja kwa ajili ya maendeleo ya bajeti inayokuja kwa maendeleo ya kata yako? Kwenye kata ni halmashauri, madiwani watakaa wataamua, madiwani watatunga sheria za halmashauri ambazo zinakuja kuwaumiza wananchi. Sawa sawa. Sasa siasa inatuhusu wote. Siasa ni maisha, siasa ni elimu, siasa ni chakula, siasa ni afya, siasa ni maji, siasa ni uchumi. Kwa hiyo asikudanganye mtu kwamba mimi sitaki siasa, mimi sipendi siasa. Siasa ndio inayo define maisha yetu ya kila siku. Kwa ni muhimu tukawa involved, ni muhimu tukafuatilia haya mambo, tukawa sehemu ya siasa, kama kweli tunataka vizazi vyetu viishi maisha bora kuliko sisi. Inawezekana unasema mimi nimechelewa bwana, lakini una watoto, una wajukuu, basi fanya kwa ajili ya vizazi vyako. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Mabibo, hakikisheni kesho mna determine hatima ya kata yenu. Mkichukua mitaa minne mkabakiza mitaa miwili, ina maana mnakuwa na control ya hii kata na mtaamua mambo yenu vizuri. Mtaamua namna ya kuendesha maisha yenu katika mitaa yenu. Sijui kama tunaelewana. Kuna watu wanasema wananchi wamekata tamaa, hawatajitokeza kupiga kura. Kwa hiyo, kwa sababu usipoenda kupiga kura, kwanza unapoteza haki yako, hilo la kwanza. Lakini la pili, unamwachia mbwa bucha. Ndio usipoenda kupiga kura, maana yake unamwachia mbwa bucha au unamwachia shamba nyani. Kwa ni lazima twende tukatimize wajibu wetu wa msingi wa kwenda kupiga kura. Hatuwezi kukata tamaa, ndugu zangu. Chama cha ANC, chama kile cha Afrika Kusini ambacho Mandela alikuwa kiongozi, alifungwa miaka 27. Lakini chama kile kimechukua miaka 108 kuingia madarakani. Lakini hawakukata tamaa. Je, wangekata tamaa, wangewahi kutawala katika nchi yao? Mandela angetoka gerezani? Mandela ametoka gerezani na bado akaendeleza mapambano akawa rais. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusonge mbele. Sawa sawa. Hata wakiengua watu kiasi gani, wale waliobaki twende tukawapigie kura na kuhakikisha wanashinda. Tuunganishwe na matatizo yetu ndugu zangu. Changamoto zetu zikafanye tushikamane. Changamoto zetu zikatupe umoja, zikatupe ushirikiano, zikatupe nguvu ya kuongeza kasi ya mapambano. Sijui kama tunaelewana. Kwa watu wa Mabibo, kesho mjitokeze kwa wingi mapema sana. Vituo vitafunguliwa saa 2 na kufungwa saa 10. Nenda pakapige kura, usiende peke yako. Ukishapiga kura kaa hatua 100, subiri matokeo. Ninaamini mmeapisha mawakala waadilifu, waaminifu ambao watakwenda kusimamia na kulinda kura zetu. Hilo ni jambo la msingi na la muhimu sana.
Hatutaki watu ambao wataenda kusaliti mapambano kesho siku ya uchaguzi. Sasa kabla sijaendelea, ningeomba niwapate wagombea. Wagombea kwanza, naambiwa kuna mitaa minne. Tupate wa mtaa jirani waje wazungumze, waombe kura, na baada ya hapo tutamalizia na mtaa huu, mtaa wa Mabibo.